Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua bwana, baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao kwa kweli vinatushangaza sana, na sisi kama Together Online tumeona tupite navyo ikiwa bado ni mapema kabisa, tuweze kukusogezea mwanafamilia wa Together. Tuko na Mange Kimambi.
Mwanadada ambao ni mwanaharakati.
Mwanadada ambaye anajiita mwanaharakati. Sasa ameweza kuibuka na moja kati ya gumzo ambalo kwa kweli kila mtu ameshangazwa nalo. Unajua juzi juzi hapa baada ya kutokea mambo ya tetemeko la ardhi.
Kweli.
Watu ni wengi walianza juzi watu walianza kusema oh bwana, hizo itakuwa ni laana mzee Yusufu katuletea.
Ilikuwa ni juzi. Wanamlaumu sasa, anashinda hata unajua mara ya kwanza.
Yaani hapo ni sawa na kumdhihaki mtu yani.
Unajua jana mimi kipindi naanza kuona kwamba itakuwa ni mzee Yusufu ndo kasababisha, mzee Yusufu kasababisha. Sasa kajiuliza yani nilikuwa najiuliza kasababisha kwa kipi?
Eti kisa kaacha mziki wa
Yani wa kuimba kaswida zile
kaswida zile kaja kwenye mziki wa taarabu.
wa taarabu, kwa sababu toka zamani huyu mzee alikuwa anaimba hizi nyimbo za taarabu kitambo sana. Mimi nimeanza kumjua mzee Yusufu kitambo sana, bado nipo chali, anaimba hizi nyimbo na mke wake. Baadaye alikuja kutangaza ameacha mziki na akasema hataki kusikia redio yoyote wala yani kipindi chochote cha wapige nyimbo zake za taarabu. Aliweza kusema mimi sitaki kabisa, kuanzia sasa hivi sitaki, na nyimbo zangu watu ambao wana makompyuta zifutwe, kwa sababu naweza nikachukua hata sheria nikija kusikia mtu anapiga nyimbo zangu. Umeona sana Sumali. Sumali pia naye aliweza arudi kwenye nyimbo zile za ya shauri, anaimba kasuda sasa hivi. Na alitangaza kuacha muziki na akasema zile nyimbo zake za zamani zile si hakuna zifutwe, hataki kuzisikia kwa sababu yeye anaamuru kwenye kumtumikia Mungu. Umeona? Kwa yale manyimbo, unajua kwamba wanaamini nyimbo hizi nyimbo za kidunia ni Mungu hapendi. Umeona? Kwa hiyo waliweza wanasemaga vile, lakini mzee wa watu karudi sasa kwenye game, katangaza kurudi sasa. Ndio chanzo cha matatizo na kuanza kumuita kwamba hii tetemeko utakuwa mzee kasababisha, si vitu kama vile, unaona. Kwa baada ya kutangaza kurudi kwenye mziki rasmi. Sasa watu wamekuwa wanamtukana, wanamdhihaki wengi. Umeona?
Mange Kimambi bwana ameona si kitu kizuri mzee kama huyu kuanza kutukana mitandaoni, so ameamua kushusha bonge la ujumbe ambalo linaenda kwake mzee Yusufu pamoja na wale mashabiki ambao wameweza kumtukana au kumtusi. Ameanza kwa kumposti mzee Yusufu na kusema kwamba nilikuwa napitia pitia komenti za mzee Yusufu, hivi Watanzania mkoje? Huyu baba ana familia ya kulisha, ana watoto pia wadogo anaotegemea awalipie school fees, ana wazazi wanahitaji msaada, ukute ukoo mzima wanamtegemea yeye. Mnataka aishi vipi na familia yake? Mnadhani kapenda kurudi kwenye tarabu? Hapo mjue maji amefika shingoni. Wakati anaimba nyimbo za Allah mlimsapoti ili amudu majukumu ya familia? Hapana, mlikuwa mnasapoti nyimbo za matusi. Sasa hivi karudi kwenye tarabu, mtasapoti hadi basi. Yaani Watanzania wengi wanafiki mno, pumbavu kabisa. Mbona na nyinyi hamuachi kazi zenu mfanye kazi za Allah? Angalau yeye he did for a couple of years. Nyie mnamjaji kama nani? Mwacheni apambane na Mungu wake, siku ya Kiyama atajibu mwenyewe. Nyie wenyewe dhambi zenu zinawalemea, alafu mnamhukumu mtu ambaye anaimba taarabu sababu ya shida tu. Wengi wenu mna pesa, pesa mnazo tena basi tu, bado mnafanya kazi za kishetani kila siku. Kwendeni huko na unafiki wenu. Anasema kama mnataka asiimbe tarabu, mpe pesa za kusomesha wanaye na kulisha familia yake. Pumbavu kabisa nyie. Wanaume zenu leo wakisema waache kazi wakae ndani wamtumikie Allah, wengi mtawakimbia tena faster, au mtaanza kutoa matako kwa masponsa. Shenzi type kabisa. Huu ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ukiangalia hapa ni kwamba anasema wengi wetu tunakuwa na ule unafiki. Unamkuta mtu anaimba nyimbo labda za kumtumikia Mwenyezi Mungu, humsupport, hapati riziki yoyote.
Humsupport. Okay.
Lakini anaporudi kwenye nyimbo za kidunia, matusi na nini, mnamsupport.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri.
Yeah, kweli.
Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza sema kwamba kwa nini alitangaza kuacha na alijua hana njia nyingine ya kuingiza kipato.
Alafu tena akatangaza tena kurudi.
Yaani kwa nini eti atangaze kuacha wakati anajua hana njia nyingine ya kutengeneza kipato?
Alifanya kabisa, ile ilikuwa ni media tour kabisa, nenda kila media anatangaza. Ise naombeni sasa hivi msipige nyimbo zangu tena. Kwa maana yake ambayo kama kituo kingeweza kupiga nyimbo zake angeweza kuwachukulia sheria. Kwa na watu walitii na wakaacha. Basi waliobaki na nyimbo zake ni wale ambao walikuwa wamesha downloads, wale ambao wamesha zipo kwenye CD, ambao zipo ndani majumbani, watu zipo kwenye magari ndio wanaendelea kupiga muziki wake, lakini wale wengine wote vituo vya redio, CTV viliacha kucheza nyimbo zake kwa sababu yeye mwenyewe alienda kutangaza na akasema staki. Sasa watu wamerudi tena ndo wakamwandama sasa, kwani yeye mwenyewe ulitangaza afu tena hujakaa muda mrefu umeanza tena kurudi kwenye muziki ule. Mange Kimambi inabidi asimame kumtetea kama mwanaharakati.
Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa nini alitangaza kuacha kama alijua hana njia nyingine ya kuingiza kipato. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu acheni ujinga. Kipindi kile cha kupima ukimwi angaza siku zile tatu ukisubiri majibu yako. Ukutangaza kuacha zinaa na kumwahidi Mungu kuwa hautokaa kufanya tena. Hukuapa viapo vyote. Je, baada ya matokeo negative ulichukua muda gani mpaka kurudia kuwa na wanawake tena? Anasema kwamba na ukasahau ahadi zote ambazo ulimpatia Mungu. Kuna tofauti kati ya ahadi ya mzee Yusufu alizompa Mungu na ahadi zako wewe ambazo ulimpa Mungu. Anasema kwamba kwa vile mzee Yusufu alifanya in public na nyie mlifanya siri, ndo sababu. Anasema mnajua sioni dhambi aliyofanya mzee Yusufu ambayo wengine wetu hatujawahi kufanya. Ni wangapi kati yetu tunapitia vipindi vya kumcha Mungu kupita maelezo, alafu baadaye tunarudi kwenye mambo ya dunia. Wangapi walikuwa walokole au swala tano, ila leo wamekuwa watu wa ajabu. Kuna watu wengi ambao wanafanya vitu vya ajabu. Akamtaja Juma Lokole, Noel, akasema na wako humu humu wanamsema mzee Yusufu. Wengine ni mama wa kambo wanatesa vitoto vidogo hadi kuwaunguza moto, ila wako humu humu wanamsema mzee Yusufu. Jambeni mkalale mbele. Kuna mwingine anasema kwamba wamwache mzee Yusufu, kila mtu atachomwa kivyake. Au wanaomponda ndo wahuni kuliko hata yeye. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yani hao wanaomtolea maneno makali ndo hao hao wako kwa waganga wanaloga wake wenzie, analoga mke mwenzie mtoto afie tumboni, ndo wale wale wanaroga wanaume akimbie mke na watoto. Wanasema ndo wale wanaomsema ndo wale wale ambao wanabaka vitoto vya miaka 6. Ila kwa vile wao ushetani wao wanaofanya kwa siri, wao hapa wanajiita watakatifu. Kuna mwingine anasema kwamba Mungu alimpa mtihani mdogo tu na akashindwa kuvumilia. Da, mzee Yusufu umetuangusha. Njaa ya wiki moja tu umeshindwa kuivumilia. Kuna Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nyoo, nyinyi njaa ya kukaa ndani tu, mwepuke korona, mlitaka kufa. Mwenzio kaivumilia njaa na umaskini ndani ya miaka 5. Nani shujaa? E bwana, komenti za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mungu hadhihakiwi, kabla ya kutenda alipaswa afikiri. Unapoamua kufanya kazi ya Mungu, jiandae kupitishwa kwenye maajabu, kwenye majaribu. Anasema Mungu sio binadamu. Dhambi tunazo na tunahukumiwa nazo, ila kama umekosea lazima uambiwe, kwa sababu ulitangaza mwenyewe mbele ya watu. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba eti Mungu hadhihakiwi. Wewe unamdhihaki Mungu kila Jumapili hujioni? Kila Jumapili upo kanisani, nyimbo zote unaimba, na ukitoka hapo unaenda kutembea na wanaume hovyo, na ukimaliza kutembea nao wanaume unasali sala za usiku. Ukimaliza kusali sala za usiku, kabla ya usingizi haujakupitia, unazunguka zunguka Insta kukutana na watu. Dhambi zenu hamzioni, za wengine mnaziona.
Moto utachomwa mzee, moto atakaochomwa mzee Yusufu ndo huo huo ambao utachomwa mimi na wewe. E bwana, komenti za watu ndo hizo ambazo